Kuna jambo moja nimekumbuka, nilikuwa nakaa na kufikiria, nikajua kwamba kumbe mimi ndoa nikiitunza, ndoa yangu itanitunza. Kwa maana hiyo pia hii ni dhana kubwa ambayo inaweza kukufanya ukawa na nguvu za ziada na kumwomba Mungu akusaidie ili ukitunze kitu cha thamani au zawadi uliyokuwa nayo, halafu kisha uzuri ukikitunza waga kina lugha. Ndoa ina lugha, ukiitunza inakutunza, ukiidharau inakudharau, ukiibomoa inakubomoa, ukiichukulia poa inakuchukulia poa. Kwa hiyo kumbe ni bora tu tuitunze, alafu iweze kufanya nini? Kuweze kututunza. Ndoa tuitunze, itutunze. Hapa ni mahali ambapo tunakutana, tunapiga stori za ndoa. Na leo tena niko nyumbani kwa Dr. Isaac pamoja na Betty, na kitu kimoja cha kushangaza bwana, Betty ni wa kwanza kuzaliwa, Isaac wa mwisho kuzaliwa. Hey. Hiyo kombinenga hiyo ya ukweli. Sasa huyo kwa ni jeshi la mtu mmoja, mama kimbia kimbia. Kwa hiyo mama itakuwa lazima kimbia kimbia, alafu baba yule kwamba jamani mwacheni, bado ana usiku hujafika kwenda shuleni.
Mm.
Ukichanganya inakuwa vizuri zaidi.
Yeah, inakuwa shughuli ya
Tukukaribishe mahali hapa panaitwa Ndoa Tuitunze Itutunze, na unaweza ukasubscribe kwenye YouTube ya CMB Bright TV ukaweza kupata notification wakati kipindi hiki tu ambacho kinaitwa Ndoa Tuitunze Itutunze kinapokuwa kimepanda hewani. Kwa kama utakumbuka wakati uliopita tulizungumza habari za kuna vipindi vinne vya kwenye ndoa ambavyo pia ukishavijua hivyo vipindi kila kitu kinakuwa kizuri zaidi. Kwa hiyo tena kuna mahali mkifika hamtaona kama upendo umepoa, itakuwa tu kumbe ni msimu. Kisa nikasema hapana, kwa sababu nina mafundi wa ufundi wa ndoa, washauri wa ndoa ambao ukiwataka unawaona mahali popote. Pastor Isaac pamoja na mke wake Betty watatuambia story. Lakini kabla sijaenda huko, hawa ni washauri wa ndoa, ofisi ya kwao iko Ubungo Plaza. Ukifikiri kwamba jamani kuna vitu vimekaa havijakaa sana nataka kuwaona, basi nambari ya simu itakuwa hii hapa ambayo utapiga tu, na ukishapiga tu utajua kila kitu kitakuwa kimeendelea kuwa vizuri sana na kila kitu kitapendeza hapo na itakuwa ni nzuri sana. Tafadhali nikuombe piga nambari ya simu ifuatayo.
0752 80 52 76, 0752 80 52 76.
Tena
Haris, unasikia sauti ilivyojaa hiyo?
naiona na imetunzwa.
Kwa vizuri.
Unafikiri najaga hivi hivi? Imepewa maparachichi yamepita pale hapo, haiparuzi paruzi kama za huko kwetu. Mama Betty, asante sana kwa kulea huyu kijana na kushukuru mno.
Mm.
Sasa naomba niambie vile vipindi vinne tulikuwa tumezungumza, mara nyingi kuna changamoto zinatupeleka.
Mm. Mm. Yeah.
Sasa tupige story kwenye hizo changamoto na tunaweza tukatoka hapo tuweze kuendelea. Wewe utakuwa kwanza, Betty atafuata.
Definitely.
Nikimwita Betty, you don't mind.
I say, yani jina lake ndo hilo yani.
Bila swali.
Na yeye alishazoea kuniita hivyo.
Hivyo sio mama nani?
Ya na yani katika kipindi ya,
Yaani mimi ndio mara moja moja huwa namuita baba fulani, lakini yeye yani tangu aliponioa ni Beti.
Yeye Betty.
mimi
Katoto ka mwisho.
nakumbuka katika kipindi cha miaka yetu ya ndoa ninaweza nikahesabu labda nimewahi kumuita mama fulani labda mara tano hivi au
Na hiyo ulifundishwa, uliona kwa baba au tu ndio masomo ya mwalimu?
si yani ni mambo mengi tu, yani combination ya vitu vingi. Yeah, kimsingi tunasema kwamba tuitunze ndoa iweze kututunza. Nianze na story moja hivi. Nina rafiki yangu mmoja yuko Philippines, tulikuwa tunajadiliana mambo haya ya ndoa, akasema yeye ana kaka yake anayefanya kazi shirika moja la ndege, ni rubani.
Sawa.
Akasema ile shirika, moja ya sifa ya kuajiriwa ni lazima uwe na ndoa bora, kwa sababu kama ina mazonge mazonge, unaweza ukaja
Sio kawaacha watu hewani huko.
Ukaangusha ndege
alafu ukaitia hasara nani kampuni na ukaua watu.
kampuni na ukaua watu.
Kwa hiyo moja ya sifa pale lazima
So how do they measure kwamba ndoa yako ni bora?
wana vitu vyao, watakutaka CV, umekuwa kwenye ndoa kwa muda gani na mambo ya namna hiyo. Kuna namna ambayo wenyewe wameweka,
Wanafuatilia.
Yeah.
wanajua kuweza kusaidia kuweza kufahamu kitu namna hiyo. Sasa nianze kwa kusema kwamba changamoto za ndoa zipo na hakuna ndoa isiyokuwa na changamoto. Na kwa nini tunakuwa na changamoto? Sasa ndio hizo ambazo tutaenda kuziongea.
Sawa.
Moja ya vitu ambavyo tumekutana navyo katika ushauri wetu wa ndoa, moja ya sababu nyingi sana inazoleta changamoto, jambo la kwanza huwa ni malezi na makuzi. Jinsi mtu alivyolelewa, jinsi alivyotunzwa, hasa katika kipindi cha muda wa miaka 4 hadi 14 pale ndipo ambapo tabia za mtu huwa zinatengenezwa. Na sasa katika kipindi hiki cha muda wa miaka 4 hadi 14 ndipo ambapo tunasema mtoto awe na wazazi ambao wanamwambukiza, wanaingiza vitu pale. Kumbuka katika kipindi kilichopita tulisema kwamba ndoa ni jiko, ndoa ni kiwanda. Sasa kile kiwanda ndio kile ambacho kinakuwa kinamtengeneza. Sasa jinsi mtu alivyo, anavyo behave, anavyoenenda, watu tunasema kwamba 85% ya tabia za mwanadamu huwa zinakuwa zimetengenezwa katika kipindi hicho. Sasa zilitengenezwa wapi? Zilitengenezwa katika familia gani? Zilitengenezwa katika ndoa ipi? Unaona? Kwa hiyo mazingira yapi?
Mazingira yapi?
Kwa hiyo kama ilikuwa ni mazingira ya amani na utulivu, yule mtoto atakuwa ni mtu mwenye lugha nzuri pia, maana anazisikia lugha nzuri pale, anasikia baba na mama wanasema vitu ambavyo vya maana.
Ongea vizuri.
Chakula kiletwa, baba anashukuru, mama akitaka kitu anaomba. Kwa hiyo vile vitu tunasema kwamba kuna ile impartation ambayo tunasema unconscious impartation, yani mtu anaingiziwa vitu bila hiari yake, yani ndio maisha ya kawaida. Kwa hiyo sasa tunapofika wakati wa kuoa au kuolewa huwa tayari tunakuwa tulishatengenezwa. Kwa kuna tabia ambazo tunazo tayari za ukarimu, za wema,
Sasa vile kitchen party vinatusaidia nini? Sababu kama tulishatengenezwa mapema, alafu na big party inatengenezwa ili
vile
Alafu kimsingi zile huwa hazina mashiko kwa sababu tunaweka tu kwamba kwenye mkanda kuonekane na kwamba alikuwepo na mwalimu alifundisha.
tukusaidie. Wao tunajifurahisha wenyewe, tuna sherehe zetu.
Siwezi mimi mara nyingi kwenye mafundisho huwa ninapoongea na wanawake, mimi ni mwalimu wa wanawake, huwa ninawaambia wanawake kwamba zile dakika 20 30 za kwenye kitchen party za kusema ongea na mwali haziwezi kumbadilisha mtu eti aende kuwa mke mwema, haiwezekani. Mke mwema anatengenezwa nyumbani na mama yake, anatengenezwa na shangazi aliyemlea, anatengenezwa na mama mdogo. Yaani yule mtu aliyemlea ndio anatutengenezea mwanamke. Kwa hiyo namna mimi ninavyoishi na mume wangu, na Mungu ni mwema, nina watoto wa kike watatu, ninatengeneza wake wa watu wa baadaye. Kwa hiyo sasa wakati wa kitchen party wanaweza tu wakasema wape tu vyombo watoto wangu, lakini mimi natakiwa niishi. Yaani kama mwanamke anatengenezwa nyumbani.
Kwa hiyo kumbe mke, kabla tuarudi kwako, anatengenezwa nyumbani. Sasa najaribu kufikiri kama wewe ni mzazi, aidha kwa maana na mume anatengenezwa nyumbani.
Nyumbani.
Definitely.
Koze.
Kwa hiyo kama mtoto wa kike kama mtoto wa kiume, wakati bado wadogo, hatuwapi kazi, hatuwafundishi, na sisi wenyewe hatuishi vizuri, tuweze tukatoleana maneno mbele ya kwao.
Anaona baba unaondoka tu uwagi. Kwa hiyo yule mtoto wako wa kiume anajua kumbe wa baba wanaondokaga bila kuaga.
Ni maisha yanakuwa hivi.
Baba unaondoka hata hujaja tena kamfuko, anajua kumbe mwanaume aletagi chochote.
Baba anarudi tu anaenda do do do.
Yeah.
Yaani nalo ni somo. Anyway, hii ni Ndoa Tuitunze Itutunze kupitia YouTube channel ya CMB Bright TV. Alikuwa amejazia nyama tu hapo beti, lakini alikuwa anaongea Dr.
Yeah.
Isaac.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo sasa unakuta vile tunavyoishi mimi na mke wangu, kwa asilimia tabia zile 85% ni zile ambazo zimetokana na vile nilivyojifunza.
Sawa.
Alafu hapo pia kuna swala la haiba. Sasa la haiba yenyewe tutaliongea wakati mwingine.
Sawa.
Na katika marriage counseling zetu, source of conflict au vyanzo vya migogoro ukivifuatilia utakuta kwamba ni chanzo cha kipindi kile cha malezi na makuzi yake. Kwa unakuta mtu anasema kwamba huyu mama sio mkarimu au huyu baba sio mkarimu au huwa anaondoka bila kuaga, lakini ukifuatilia anasema kwamba yani mimi niliishi katika familia ambayo baba alikuwa sio mtu wa vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo nilikuwa naona yale maisha kwamba ndio nini? Ndio mfumo.
Maisha.
Kwa hiyo ninapokuja kuanza kuishi ana behave vile vile. Mmoja kama ameniambia kwamba yeye alikulia katika familia ambayo baba alikuwa anaishi sana kijeshi jeshi. Kwa hiyo hata mama anaitwa tu kijeshi. Wewe njoo hapa. Hata chakula kinaitwa hivyo hivyo kijeshi jeshi. Leta chakula. Hivyo sasa mtoto ana miaka ile ya kujifunza, hiyo ndio sauti. Kwa hiyo anajua kwamba mwanamke anaitwa kwa kuamriwa amriwa. Usipokuwa mtu wa kuamuru wewe ni soft, ni mwanaume dhaifu. Naona kwa hiyo ikawa imejengeka ile ndani ya ufahamu wake kwamba kumbe yani mwanamke ni wa kupelekeshwa pelekeshwa, si ameshaona nyumbani, unaona? Kwa hiyo anakuja kwanza kuishi na yeye anaona kama akimwambia mke wake mama fulani, hebu njoo tuje hapa, anaona kama ni dhaifu. Kwa hiyo ana apply ile ile ambayo ameishi, ameiona akiwa anaishi pale. Sasa mwanamke naye alikuwa amekulia katika familia ambayo wazazi ni kind, ni watu ambao wanaambiana vitu kwa upole, kwa ungwana. Kwa hiyo na yeye mategemeo yake ilikuwa ni kwamba anapokuja kuolewa atakuja kuona kwamba mwanaume ni yule ambaye ana sifa kama za baba yake alipokuwa anamtreat mama yake. Kwa anapokuja kukutana huyu ametoka katika malezi haya na ametoka katika malezi haya. Kwa anapokutana tayari ugomvi ni mkubwa. Kwa kile kipindi cha pili ambacho mtu anaanza kuishi maisha yake yanakuwa ni maisha ya maumivu. Unakuta malezi na makuzi ya kwangu yanaweza kuwa ni baraka kwa mke wangu au yanaweza kuwa ni maumivu kwa mke wangu. Kwa hiyo mnaotusikiliza, ukijaribu kuangalia ndoa yako, vile vitu ambavyo vimekuwa ni sababu ya kutokuelewana vingi ni sababu ya malezi na makuzi.
Malezi na makuzi.
Sasa mimi hapo imenitafakarisha sana. Ni watoto wangapi leo wa kiume wa kike wanaishi familia ambazo zinatengeneza mke bora wa kesho au mume bora wa kesho?
Hiyo ndo changamoto tulionayo, na ni moja kati ya kazi ambayo mimi ninaamini kabisa kwamba Mungu amenipa hiyo assignment ya kuhakikisha kwamba tunaongea na wale ambao wanatarajia kuingia katika ndoa kwamba okay, unaweza kuwa umetoka katika familia sio bora. Slogan yetu ni kwamba hata kama hujatoka katika familia bora, familia bora itoke kwako.
Bado wewe ndio familia bora sasa.
Yaani wewe utengeneze familia bora. Kwa maana gani? Utakapokuwa unaishi pale uwe ni kielelezo kwa watoto kuweza kuona kabisa baba anatakiwa kuwa hivi, na mtoto wa kike ajifunze kwamba mama anatakiwa kuishi hivi. Kwa hiyo pale sasa sisi tunatengeneza familia ambayo ni bora. Kwa hiyo
Mtu ambaye nimekatiza kijana au mtoto anaishi na mama tu peke yake au anaishi na baba tu peke yake, tunasaidiaje sasa hizi?
Ni kweli hicho kitu ni tafiti ambazo zimekwisha kufanyika kabisa kwamba male figure huwa inatakiwa. Kwa hiyo kuna nyakati ambazo mtoto anatakiwa kweli asikie sauti ya baba.
Ya baba.
Sasa kama hayupo kutokana na mazingira fulani, bado kuna ndugu ambao ni male figure ambao wanaweza waka apply pale.
Kuna kina anko,
Wakati mwingine awe chini ya mjomba, mjomba msaidie. Kwa sababu tu ile kukaa chini ya mwanaume anakuwa anajua kabisa this is how men behaves, hivi ndivyo wanavyokuwa wanafanya. Kwa hiyo anapokuwa amekikosa kile, hata vijana ambao wanaoa wakiwa wametoka katika familia ambayo alilelewa na mama tu, huwa wakati mwingine wanashindwa kusimama vizuri katika majukumu yao ya kiwanaume kwa sababu anakuwa ameshakosa kile kitu.
Majukumu yao.
Kwa hiyo kuna athari zake pia.
Au labda anaweza kaa akafikiri kaona kama mimi nimelewa na mama na mama alikuwa anafanya kila kitu, kwa hiyo hata mke nikioa ndio afanye kila kitu.
Exactly.
Yaani sasa mama mamangu alikuwa anafanya.
Hiyo ipo, hiyo ipo.
Sasa wewe itakufanya.
Aliweza, alipambana.
Alafu sasa yule mke anayemuoa ametoka kwenye familia ambayo baba ndio alikuwa anafanya kila kitu.
Unashindwaje? Alikuwa anafanya hivyo vitu, ndio.
Alafu conflict hapo inakuwa ni nzito kweli
Ni kubwa sana, ni
Ni
kweli, kubwa sana.
kubwa sana.
nzito sana, na ndio maana tunafundisha sana kwamba mnapokuwa mmependana, yani usimpende tu mtu ukaona tu alivyo body morphology ukaridhika, kwa sababu ndoa mnaenda kukutana na ule uhalisia. Kwa hiyo ni vizuri pia kufahamu kwamba huyu mwenzangu ametoka wapi, malezi gani
Ametoka wapi?
Na makuzi yake.
yaliyomtengeneza hivyo, kwa sababu hata kama umefanya maamuzi unajua kabisa kwamba kuna kitu fulani itaenda kukutana nacho kule. So you prepare yourself psychologically kwamba mwenzangu amelelewa hivi, mimi natoka katika malezi haya na makuzi haya.
Okay.
Kwa hiyo tukiingia tu kuna mahali friction itatokea. Kwa hiyo you understand it before kwamba kuna kitu cha namna hii kinachoenda kutokea. Kwa hiyo ni very technical, ni vitu ambavyo sio watu wanakukurupuka tu kwa kuwa umemwona sijui mdada amefanyaje na mambo hivyo yani.
Kazi ni kubwa kwa kweli, kazi ni kubwa, kazi ni kubwa sana.
Kwa hiyo haya mambo sio mepesi kama watu wanavyofikiri.
Hii ni Ndoa Tuitunze Itutunze. Asante kwa sababu umechagua kutufuatilia. Hapa tupo nyumbani kwa Dr. Isaac na Betty. Sawa, Betty yeye ni afisa maendeleo jamii, ambapo sasa kwa sababu tumewafuata nyumbani tutapiga no story na wewe pia tuite mahali popote pale. Kama tunakuja nyumbani kwako, nyumbani utakapotuita ulipo, tunapanga tutakuja tupige naye story, itakuwa ni damu. Tulisema cha kwanza ni malezi na makuzi,
Makuzi.
Makuzi.
ndio maana inakuwa inaleta changamoto nyingi sana. Cha pili
Yes. Cha pili Betty, umekuwa ukiongelea sana hii point, huwa unapenda sana kuiongea ya issue ya kuna issue ya haiba pia.
Okay, mila na desturi.
Mila na desturi, labda mila na desturi tulizotoka pia ni
Yeah.
zinaweza kutuletea changamoto kwenye ndoa zetu.
kubwa sana.
Yeah, mila na desturi.
Hebu kwani kae kwenye mila desturi nzuri.
Mila na desturi pia nazo huwa ni changamoto. Yaani kimsingi hata kama tumekutana mjini, tumekutana chuo kikuu, lakini kila mtu ana mahali ametoka.
Umetoka. True.
Tuna mila na desturi. Kwanza kuna zile desturi za familia. Kabla yani tusiende kwenye maana mwingine akisikia mila tayari anarudi kijijini kule kwa mababu na mababu. Lakini kuna zile desturi za familia ya ambapo
The culture of a family, yani hiyo.
familia yetu ina desturi zao.
Baba anakula paja la kuku, anakula na firigisi, na baba hachangamani na watu.
Kuna namna wanavyokula. Hata mimi kwa kweli kwenye swala la filigisi, yani mpaka siku moja ilibidi baada ya kuolewa tena nitafute filigisi ni ile nionje hii kwa nina desturi gani?
Kwa sababu baba alikuwa anakula firigisi nyumbani.
Babangu mpaka leo yani na uzuri yuko hai. Tutabidi nijitahidi aione hii.
Baba, baba uliko, maua yako baba, na mimi nataka firigisi.
Baba yangu alimkaribisha mume wangu wakati amenioa, akasema huyu kuku utakula Isaac, lakini filigisi nitakula mwenyewe nyumba.
Sijui kwa nini, ni mila na desturi za familia.
Yes, na sasa ni mila hizo, unajua tu hilo nafikiri pia mila na desturi za watu wengi za Kiafrika,
Za watu wengi.
Wengi kweli wa Kiafrika wengi.
usikia filigisi,
Hata kina mama labda kwa akipika hawaji kula Na kwa sababu mimi bahati nzuri, mimi sikukuwa na baba,
Mm. Okay.
Okay.
nilikuwa na babu.
Sawa.
Okay.
Nilipata male figure, yani na ni kibahati. Yani kwa sababu matatizo yangekuwa makubwa mno.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaishi kwa babu. Sasa kwa babu kule ilikuwa bibi akipika chakula,
Mm.
Firigisi ni ya baba.
firigisi, mapaja, lakini pia babu hali ambaye ameniambukiza mpaka leo.
Paja.
Mm.
Babu sijai kumwona nakula ugali na mboga moja.
Mm.
Yaani lazima kama kuna nyama,
Mm.
Kuna maharage
kuna mlenda,
Mm.
kidogo.
kuna maziwa.
I say.
Halafu kwa sababu kwa haiki kwenye sahani, kuna viungo vidogo vidogo vya babu na kuna viungo vya babu
Eh. Eh. Mm. Special.
Sawa kabisa.
special kabisa ambapo chakula kikipikwa na ugali wake ukipikwa anapelekewa
Mm. Mm.
Analetewa humo, na
babu.
Mm.
hiyo ndio heshima sasa kwa mme. Sawa kabisa.
Sasa hiyo ndio desturi ambayo nilionaga. Sasa mimi huko nyuma, sasa baadaye mimi nimeanza kuzeeka, nimeanza kupata shida. Yaani ni chakula lazima ugali ndio iko na mlenda, usipoweka kwanza nielewi.
Mm. Mm. Naona ndo vile vile tunasema unconscious impartation, yani unakuta mm.
Uliona,
Sikupenda, niliona tu.
Mm.
lakini uliona na ikakuingia.
Na halafu na nikakiona kingine kizuri baba.
Mm.
Babu alikuwa ndio bread earner.
Mm.
Okay.
Sawa.
Analeta nyumbani kila kitu.
Kila ambacho ndicho nani hata Mungu anataka iwe hivyo
Yeah. Yani yeah.
Yaani babu brings home everything.
mwanaume.
I was like, bibi anafinyanga viungo vyake, anauza, lakini ila ya bibi anafanyia vitu vyake.
Yeah. Mm.
Baba yangu pia yuko hivyo.
Yeah, na ndo okay.
Hiyo ni desturi nilikuwa nimekusaidia kwenye desturi za familia. Uko unasema
Endelea.
Kwanza kwamba yani nimeingilia tu kwamba moja kati ya majukumu ya mwanaume kibiblia, kiasili ni
malizia.
Asili.
kuprovide, yani kutegemeza familia. Ndio hiyo point ambayo tulikuwa tunasema kwamba babu alikuwa anasimama
Kwa hiyo babu alifanya vizuri yake.
Kabisa.
katika nafasi yake, na tunawahamasisha sana vijana kwamba jitahidi uwe ni provider wa familia, yani mwanaume ni provider wa familia.
Kabisa.
Yani hicho ni kitu, ni wajibu ambao tumepewa na Mungu, lakini asili tradition inatufanya kwa hivyo.
Inatufanya hivyo.
Na moja ya shida ambazo pia vijana wanazipata, naomba nijazie hapo hapo kwamba anasema nitaoa tu binti anayejielewa mwenye pesa zake, kwani kumbebea mkoba bei gani? Yaani hizo habari mimi huwa nazisikia kwa vijana, maana naongea nao sana vijana.
Anambebea mkoba.
Kwani kumbebea mkoba kwenda naye kutembea naye Mlimani City kule bei gani? Yani nitafanya hivyo, lakini mwisho wa siku utakosa kauli kama mwanaume pale nyumbani. Umeona? Kweli utaenda naye kule utamshika kiuno, utatembea, lakini kuunguruma kama mwanaume hapa nyumbani matumizi yaende vizuri, sauti haiwezi.
Sauti haiwezi kuwa kubwa sababu
Inakuwaje? Inakuwaje kubwa?
Matumizi
amelipa bili ya umeme, amenunua gesi, amelipa bili ya maji,
Mm. Mm. Mm.
Au kodi ya nyumba labda mmepanga,
kodi ya nyumba katoa, na mahari alikusaidia wewe ukalipe kwao.
Mm. Umeona?
Utaunguruma nini hapo?
How do you
Una
Tuwe wa kweli.
thunder?
kiungurumio?
Yeah.
Huna kiungurumio?
Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo kwa kujazia tu hapo, vijana wetu wajitahidi wafanye kazi, yani na kazi ni kipimo cha utu wa mtu. Mimi ni afisa maendeleo ya jamii, tunasema, napenda sana kusisitiza hivyo. Kazi ni kipimo cha utu, wafanye kazi.
Kazi sawa.
Sasa kwenye issue ya mila na desturi, kila familia ina mila yake, kila familia ina desturi zake, lakini pia kwenye zile mila ambazo tumetoka, mimi ni Mkinga, kuna yale madude ya Kikinga tu yako humu ndani. Huo ndio ukweli yani. Yamo, yamo.
Yapo, hata umeokoka
Yani hata
Yamo,
hujaokoka, yapo
huo yani hata yani hivi hata ukikata humu kuna vitu fulani vya Kikinga vimo ndani yangu.
ambavyo bila kupenda umejikuta
Yeah,
Vimo humo.
viko vyako.
vya kwako ni DNA vile.
Sasa sasa mume wangu wakati ananioa aliona tu msichana, labda mwenyewe aseme tu alivutiwa tu na mdada fulani hivi basi.
Dada mrembo, yuko vizuri, yani yuko
Hivyo.
Hivyo akili ikacheza kidogo.
safi.
Lakini sasa kuna yale madude yalionilea, alafu kuna mamila na madesturi yangu ambayo ninayo.
Mm. Mm. Ambayo huwezi kuviona unapokutana na mtu.
Huwezi ukamuona mwanzoni.
Vile viko
Kweli uko ndani.
Viko ndani, viko ndani.
mpaka season 2.
Ndio vinaibuka sasa.
Ndio vinaibuka.
Ndio kukutana kwamba
Vinatoka. Haya baya, asante sana. Hii ni Ndoa Tuitunze iliweze kututunza. Asante sana, mpaka wakati mwingine. Mimi ni Harris Kapiga. Uendelee kusubscribe YouTube CMB Bright TV, utaweza kupata notification tukishusha tu mzigo mpya wa ndoa. Unajua inaitwa Ndoa Tu Itunze Itutunze.
Tunze.
Tutunze.
Kila kitu kitakuwa kimeisha. Asante sana.